Kwa kiwango cha changarawe. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa ujenzi wa daraja umegharimu jumla ya shilingi milioni 101,010,000 na shilingi 960, ambapo wananchi wamechangia jumla ya shilingi milioni 3,371,280. Serikali kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini, yaani TARURA, imechangia shilingi za Kitanzania milioni 45,380,000 na serikali ya Ubelgiji katika mradi wa SACRIF kupitia shirika la Enabel imechangia jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 52,259,680. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, mradi wa matengenezo ya barabara pia umegharimu jumla ya shilingi 380,347,875,000 ambazo zimehusisha ujenzi wa barabara, kuweka tuta, kuweka changarawe pamoja na ujenzi wa madaraja na makalavati ambazo ni fedha za tozo ya mafuta, hivyo kufanya gharama nzima ya mradi wa ujenzi wa daraja na matengenezo ya barabara kufikia shilingi milioni 499,354,835. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunatoa shukrani za dhati kwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwajali wananchi katika kuboresha miundombinu ya barabara na utekelezaji wa ibara ya 57 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inayolenga uboreshaji wa miundombinu ya usafirishaji na uchukuzi kwa lengo la kufungua fursa za kiuchumi na kijamii katika maeneo ya mijini na vijijini. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, kwa heshima na taadhima tutakuomba utembelee barabara na kuiona kuzindua daraja la Bweru.
Kwa hiyo niseme kwamba improve maximum performance katika madaraja kwa sababu imebeba maji yote ya El Nino na haikuweza kubaki yote, lakini pamoja na hayo sambamba kule kuweza kufyeka kumepaacha majani kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko. Kwa hiyo imekaa vizuri, mmomonyoko hauwezi kuathiri na miti yote na takataka zote zinaweza kupita. Kwa sasa unaona inatumika haki moja ambayo inatumia maji, lakini kiwango cha mvua na naamini
Ya Mgaraganza kilomita 2.2. Tumekagua daraja lenyewe, lakini pia tumekagua nyaraka, pia tumepata wasaa wenzangu walikwenda kuangalia kule kwenye makalavati, na Mwenge wa Uhuru umeridhika, kazi imefanyika vizuri na itazindua daraja hili pamoja na barabara unganishi ambazo zinaunganisha katika eneo hili kwa ajili ya kulinda barabara hii. Mweke vibao vya tani mwanzo na mwisho, ili daraja hili watu wanaopita na mzigo unaopita hapa ujulikane ni mzigo wa kiasi gani ambao daraja hili itabeba, kwa ajili ya kuweka ulinzi wa daraja hili liweze kutumika kwa muda mrefu kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekusudia, ili wananchi wapate huduma hii ya usafiri na usafirishaji kwa uhakika, tena katika majira na nyakati zote. Lakini pia tumekubaliana pale kuweka gabion katika maeneo yote yote hii katika kuweka ulinzi wa daraja hili ili endelee kuwahudumia wananchi wa Mgaraganza na Bweru kwa muda mrefu zaidi. Mwenge wa Uhuru oye!
Naenda kufunguliwa sasa daraja letu. Ujenzi wa daraja la Bweru na matengenezo ya barabara ya Mgaraganza Bweru kilomita 2.9 umezinduliwa na ndugu Godfrey Elia.
Sisi tunashukuru sana baada ya kwa barabara mwanzoni tulikuwa tunahangaika sana, wakati tulikuwa tunapita nani mwanzoni tunapita kwa miguu, kwa baiskeli nini, tulikuwa tunahangaika sana, lakini baada ya kuwa limejengwa tunashukuru sana kwa mpaka sasa tunashukuru sana wananchi na vile vile na viongozi vile vile. Jiji kuanzia Bubango, Garaganza kwenda mpaka Mwandiga mpaka mjini mpaka kwenda nani mpaka kwenda Mkongoro.
Majina anaitwa John Michael, ni mkazi wa kijiji cha Bitale, kitongoji cha Bweru. Hii daraja lina umuhimu sana kwetu kama wakazi wa hapa Bitale na kijiji cha pili kinaunganisha kijiji cha Bitale na kijiji cha Mlati na Kilembela. Ina faida kubwa sana, maana wakati wa masika bodaboda na magari na kina mama walikuwa wanahangaika wakati wa kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huku pande yetu kama wakazi wa eneo hili ina faida sana kwetu sisi.
Jina langu Fatuma Kijiji cha kwanza ni cha Bweru, Bweru Bitale, Kilembela, Mgaraganza, Kagina. Sisi tuna manufaa ya kupata daraja Tena tumefurahia sana, nashukuru serikali kututengenezea daraja. Tulikuwa tunapata shida sana masika likijaa, watu tunashindwa kuvuka, likijaa naweza kujaa mpaka mji wote pakawa ni maji. Kwa hiyo sisi ndio tunashukuru kwa hilo.